Kulingana na uwezo ambao Mungu umenipa. Ninarudisha uhai kwa huyu mama.
Amen.
Ninarudisha uhai kwa huyu mama.
Amen.
Chochote ambacho kilichoibiwa kutoka kwa hii nyumba ninaregesha.
Amen.
Amen. Baba hujaiona?
Haya ni majini ambayo yametumwa. Hakuna siku mungepata mtoto. Hili ni jini, jini linaofyonza uzazi. Hapa ndani kuna kitu. Hebu toa hii kitu hii. Hizi ni suruali.
Mm. Kai.
Alafu mzee useme hakuna uchawi. Uchawi upo.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Njoo. Leta kijiko. Nataka hii chumvi kidogo. Chukua kijiko. Leta hata hako kasahani. Nataka chumvi. Chumvi kuna kazi nataka kufanyia. Kuja.
Nikuje na kijiko ama?
Chana na kijiko. Njoo. Kwa chumvi hapa hivi. Basi wewe toka. Fungue mama. Fungue. Tutaka.
Daktari, unaweza rekodi ama?
Huyu ni mtu mgonjwa. Record it. Fungue, fungue, fungue.
Kabisa.
Fungue. Si amevaa pampers. Kuna kitu ya kuficha hapa hivi. Ja. Go from the other side. Ndio jue mzee anapata shida, ati ni yeye tu ndiye anafanya hiyo kazi.
Tunapiga stroke.
Watu wanapitia. Muinue mama. Ndio muinue hivi kidogo. Support tu kidogo.
Akae chini.
Umkalishe tu kabisa. Umkalishe tu kabisa. Support kabisa. Kaa tu na yeye, unaweza mshikilia tu. Hii ni chumvi ambao nimechukua kutoka kwa nyumba yako mzee. Si nyinyi ndio mmenipatia hii, sijakuja nayo. Haya ni maji. Haya maji tayari yashabadilika, si maji ya kawaida. Hii chumvi tunataka kuutilize. Nataka kuutilize zile vitu ambao ziko kwa hii nyumba, maana kuna vitu. Kuna vitu ziko kwa hii nyumba.
Nimesema kutoka 2023 mwezi wa 3.
Mm. Mm.
Si ndio?
Mm.
Hii Pampers yeye ndiye alikuwa ametumia.
Mm.
Tunanunuanga hivyo, nanunuanga mingi.
Naona vile watu wanateseka.
Mama ameteseka sana. Siku mingi.
Hiyo pampers inapeleka gharama mingi sana. Hiyo pampers tumetumia pesa mingi kununua.
Huku hatujaipata amani, huku ni shida tupu tu. Tangu waingie kwa hii nyumba. Hata afadhali wakati walikuwa wanakaa ya kurent. Ingekuwa better juu at least haikuwa expensive hivyo. Pesa yote magonjwa magonjwa. Wakitoka mimi naingia. Hakuna amani. Mama alikuwa na mwili mzuri, saa hii unaona venye ako.
Haya maji kwa mamlaka ambao nimepewa, nikienda kumaliza hii kazi kutoka kwa hii nyumba, huyu mama atakuwa amebadilika.
Amen.
Amen.
Kulingana na uwezo ambao Mungu umenipa, ninarudisha uhai kwa huyu mama.
Amen.
Ninarudisha uhai kwa huyu mama.
Amen.
Chochote ambacho kilichoibiwa kutoka kwa hii nyumba ninaregesha.
Amen.
Amen.
Jaribu kuniangalia. Aya. Kunywa tena. 2, 3, 4, 5, 6. Akafanya kazi siku 6 akapumzika. Siku ya 7 ikawa ni siku ya kuangalia kazi yake aliyoifanya. Ewe Mungu, ninaregesha uhai ndani ya huyu mama. Jehova Jire, kile ambacho kilichochukuliwa ninarudisha. Huyu mama anaenda kupata uponyaji wake. Hakuna kuvaa pampers tena.
Amen.
In the mighty name of Jesus. Hakuna kununua pampers tena.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
Yes.
Hakuna kununua pampers tena. In the mighty name of Jesus.
Yes.
Hakuna kununua pampers tena. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Yes.
Oh, I rebuke it.
Amen.
Yes.
Ninang'oa nguvu za kununua pampers kutoka kwa huyu mama.
Amen.
Ninamregeshea haja yake ya kawaida kuanzia saa hii na hata kuendelea.
Yes.
Hakuna siku atavaa pampers. Afae pampers kwa uzee, lakini sio kwa uchana.
Yes, katika jina la Yesu.
Naregesha kisasi kilichochukuliwa. Yes. Toka hapo, kuna kitu iko hapa. Toka hapo mami. Mrudishe polepole.
Alale ama nimwekee hii.
Mrudishe polepole. Toka hapo. Nipe ile chumvi, nipe ile chumvi. Nipe hiyo chumvi. Kuna kisasi kimechukuliwa cha huyu mama. Kuna kisasi kimechukuliwa cha huyu mama. Mzee, simama hapa. Weka hii miguu pamoja. Kuna kisasi kimechukuliwa. Ndio sababu hamwezi pata mtoto wa tatu. Hamwezi pata mtoto mzee. Niangalie. Huwa inarudi. Mwangalie huyu.
Umesikia ile kukohoa imepungua? Hakuna kukohoa tena.
Yeah.
Ninaregesha nguvu kwa huyu mama mara ya kwanza. Ninaregesha nguvu kwa huyu mama mara ya pili. Ninaregesha nguvu. It's not easy. Njoo hapa mzee. Kuja hapa. Simama kutoka pale. Kanyaga hapa hivi. Ninaregesha nguvu ya huyu mama kwa uwepo ambao ulionipatia. Nikitumia fimbo ya Musa Jehova Jire, ninanyunyusa uhai kwa huyu mama. Chochote kilichotamkwa kinyume na matarajio yao. Naregesha nguvu, naregesha nguvu, naregesha nguvu, naregesha nguvu. Kuja hapa. Kushida hapa hivi. Mzee njoo. Inua hii kitu hapa, inua hii mattress. Hey, shetani ni muongo. Shetani ni muongo. Shetani ni muongo. Shetani ni muongo. Songeza huyu mama pande ile kidogo. Saidieni kumsongeza huko. Wacha hapo, mwacha hapo. Kuja, kuja mzee. Kuja mzee. Inua hii mattress. Kuja, kuja. Mzee, hiyo ni nani aliweka hiyo?
Hey! Sijui.
Eh?
Sijui.
Hujui aje mzee na nyumbani yako?
Sijui nani aliweka hiyo kitu hapo.
Hii ni nini?
Dadi, nani alileta hii kitu kwa nyumba? Hii si uchawi huyu?
Sijui. Sijui imetoka wapi.
Hujui aje?
Sijui imetoka wapi.
Mzee. Nipe chumvi. Nipe chumvi.
We, we, we. Huu ni uchawi huyu. Baba ni hujaiona?
Haya ni majini ambayo yametumwa. Hakuna siku mungepata mtoto. Hili ni jini, jini linaofyonza uzazi. Hapa ndani kuna kitu. Hebu toa hii kitu hii. Hizi ni suruali.
Kai.
Alafu mzee useme hakuna uchawi. Uchawi upo. Hii ni nguo ya mama ya bibi yako imechukuliwa ikafungwa.
Mama unaona?
Ni kumaanisha kisasi kimefungwa. Hakuna siku mngepata mtoto. Unaona? Eh? Hakuna siku mngepata mtoto. Kwa sababu kazi ya hii ni snail, si ndio? Ile nyumba ya snail. Eh? Mwenda pole. Sasa imechukuliwa, ikatamkwa maneno, ikafungwa ili msiaipata mtoto. Umeona hii?
Hebu msongeze karibu hivi. Kunywisha hii maji kidogo. Umesikia kukohoa hakuna. Hakuna siku angefanya nini? Angepata mtoto. Mzee unalala kwa nyumba na kitu kama hiyo. Hujaifikiria kuwa kitu kama hii itapatikana kwa nyumba?
Sijaifikiria.
Kwa macho ya kawaida huwezi ona. Kwa macho ya kawaida hakuna siku ungeona hiyo kitu. Amen?
Amen.
Hakuna siku ungeona hiyo kitu. Unaona hiyo nguo imekaa hapo muda gani?
Imekaa kwa muda mrefu sana.
Mpaka karibu ianze.
Si imeoza mpaka imeoza.
Hii imeoza hii.
Hakuna siku ungepata mtoto. Hakuna. Tuingie hapa. Nipe hiyo chumvi. Nataka kuombea hii Pampers. Hakuna siku huyu mama atavaa hii Pampers tena. Kwa mamlaka ulionipa, kwa mamlaka ulionipa, ninafunja nguvu za kuvaa Pampers. Ninaregesha uhai wa mama. Tazama magonjwa ambayo yalikuwa yamepandwa ndani yake.
Amen.
Ugonjwa wa damu, ugonjwa wa leukemia, ugonjwa ambao ni wa kukosa nguvu kwa mwili, kukosa mtoto kwa miaka mingi. Ninafunja, namregeshea nguvu zake kuanzia saa hii na hata kuendelea. Hakuna siku atakuwa anafai kitu. Unaona?
Mm.
See? Unaona?
Yeah.
Kuna siku atakuwa anafai kitu tena.
Amen.
Kuna siku hiyo tumefunja.
Amen.
Twende huko. Sema kitambo tumalize hii, huyu mama atakuwa anakaa peke yake.
Amen.
Unasikiaje?
Nasikia vizuri.
Hmm?
Nasikia vizuri, si venye nilikuwa.
Mm.
Nimeanza kupata nguvu.
Unajua msichana wako ametembea? Hmm?
Ametembea huyu mtoto wangu. Hata wewe utaamka hapo. Nataka uamke hapo, hata wewe utembee kama mimi. Nimekwambia kesho ni wewe utatupikia sapa.
Kweli.
Kabisa. Leo nitapika lakini wewe kesho.
Mzee njoo. Hii ndio room ya msichana wa tatu, wa pili.
Wa pili.
Ndio leta maji na glass. Wachana na yale, leta maji na glass. Mzee, umeisikia kuna machini? Unajua kuna machini?
Nasikianga tu, nasikianga lakini sijaiona.
Umewahi lala usiku unasikia ni kama watu wanatembea juu ya nyumba?
Yeah, hiyo nimesikia.
Huo unasikia ni kama kuna watu ambao wanafanya mazungumzo.
Hiyo nimesikia. Yeah, hiyo nimesikia.
Ndio sababu tunaambiwa hakuna siku Giza na mwangaza zitaandamana. Wakati unasikia kuwa ni kama kuna watu wanatembea, si ati kuna, ni kama au ni watu wanatembea, lakini wanatembea kwa ulimwengu ambao ni tofauti. Na wakati wanafanya yale matembezi, ndi hata wao wanafanya kazi zao. Niambie kitu kama kile, hakuna siku macho ya kawaida ungeweza kuona kile kitu pale, kwa sababu ile kitu ni nyumba ya snail, si ndio?
Snail.
Na nyumba ya snail ina present nini kwa ulimwengu wa kiroho? Kwa ulimwengu wa kiroho snail ni slow learner. Kwa hivyo kwa mambo yenu itaenda polepole pole.
Yeah.
Na ndio suruali ya mke wake ikachukuliwa, ikakunjwa, ikawekwa ndani. Hakuna siku mngetafuta mtoto mpate, kwa sababu imewekwa mahali ambapo ni slow. So hakuna any process inge take place pale. Kwa hii nyumba kuna kitu pia imefanywa. Hii. Kwa hii nyumba ya msichana. Na hizi vitu zote lengo ni kuwa msiendelee. Ndio sababu unaona tangu uingie, na niliwaambia kuwa wakati ambao mnanunua nyumba, jaribu kuweka Mwenyezi Mungu, amu kuweka msingi wa Mungu hapa ndani. Ndio sababu shetani alichukua msingi wake akaegeza. So shetani anapofuna mali yake, msimlaumu. Yeye alifanya nini? Aliegeza misingi
Daktari, unajua sistangu akita akijaribu biashara, nikimwekea biashara haiendi through.
kwa sababu ya mambo kama hayo
Amesoma, amemaliza. Akitafuta kazi za ofisi haziendi through. Anafanya interview, anaambiwa anaitwa na haitwi. Mambo kama haya imefunga kila kitu huku kwetu, hatuna bahati.
kabisa. Kuna siku nipa ya maji. Kwa nguvu na mamlaka niliyopewa, maji haya yawe safisho katika hii nyumba.
Amen.
Hebu inua hii kitanda. Nipe hiyo chumvi. Kwa mamlaka niliyopewa, ninavunja nguvu zozote zilizotamkwa, naregesha nguvu za uhai katika hii nyumba.
Jesus. What?
See? Unaona? Hii ni nini?
Hii ni ndege, hii ni manyoya ya kuku.
Ni manyoya ya kuku na hakika.
Hiyo ndege imekufa.
Unaona?
Hai.
Sasa unasema unataka maisha yaendelee. Hakuna siku maisha itaendelea. Hii ni dhihirisho kuwa chochote mnachoshika
Hakina uhai.
kikiingia kinatoka. Kwa sababu ya nini? Manyoya haya, feathers, kazi yake ni kufanya nini?
Kupaa.
Kurusha.
Ni kupaa. Sasa itakuwa inapaa tu. Kama ni magonjwa yanapaa tu hapa hivi. Iko tu hapa, haiwezi toka. Ndio sababu hii imewekwa hapa hivi. Kila kitu ambayo inaingia kwa hii nyumba inapaa. Ndio sababu uliona hata harusi ya huyu ilikuwa ni harusi, ikafika ikafanya nini? Ikapaa. Unaona? Nyumba mlinunua lakini haiwasaidii. Ni magonjwa yanaingia yanatoka, yanaingia yanatoka. Ndio sababu ya hizi. Na hii inafanywa kwa ulimwengu wa giza. Unasema ati msichana anajaribu kufanya biashara, sijui amesoma amefanya nini. Hakuna, kwa sababu hizi vitu kazi yake ni kufanya nini?
Kufurusha kila kitu.
Ni kufurusha tu. Chochote kinachoingia kwa mkono kinafanya nini?
Kinafurushwa.
Kama ni mzee akijaribu kuchumbiwa, jamaa akijaribu kumnini, akimalizana na yeye anafanya nini? Anapaa.
Unaenda.
Hiyo ndio kitu ulimwengu wa kiroho hizi vitu zinamaanisha. Magonjwa kazi yake ni kupaa, yanaingia, yanatoka, yanaingia, yanatoka. Hii ikitoka, hii inafuata. Tuende kwa yule mama tuone welfare yake ikoje. Mama Naomi, shika hii fimbo, tamka kile unataka Mungu akufanyie.
Mungu wangu, nataka unipone, uniponeshe, nirudi kuwa mzima, niweze kuangalia familia yangu. Naomi wangu amepona, nashukuru Mungu. Hata mimi Mungu naomba unipone.
Ninaambiwa hata mtoto unatafuta mtoto wa tatu ambaye alikuwa amefungwa na ule mnyama pale, sijui ni mnyama tutamuita ama tutamuita nani?
Ni shetani.
Unaona ile nini? Suruali, ile suruali. Hiyo suruali ni yako.
Ni yangu.
Sasa hakuna siku mngetafuta mtoto mpate. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ile suruali wewe ndio ulifaa. Na ulipofaa iliguza sehemu zako. Sasa chochote ambacho kinaguzana na huyo mnyama kulingana na ulimwengu wa giza, yale mambo ambayo yalikuwa yametamkwa pale, kama hayangeweza kufunjwa, ni kitu ambayo ingeendelea. Hakuna siku mngepata mtoto. Lakini kuanzia saa hii, kulingana na fimbo ya Musa vile ambavyo amenielekeza, mtapata mtoto.
Amen.
Kamata hii, sema haya maneno tena, malizia kila ambayo unataka Mungu akupatie.
Anipatie na mtoto, hata kama ni watoto, nitashukuru sana. Anipatie, tufurahie na familia yangu pamoja, tukue kitu moja kama venye tulikuwanga kitambo. Na nitashukuru Mungu sana.
Na iwe hivyo kulingana na thamani la moyo wako.
Amen.
Kunywa ya maji mara tatu. 1, 2, 3. Ninarudisha uponyaji kwako.
Amen.
Inuka kidogo, msongezee kitu, muinue hivi kidogo. Wachilia ifimbo. Twende pande hii. Huyo tukirudi ni tofauti tunapata hapo. Hii ndio room ya Naomi.
Hii ndio room ya Naomi.
Akuje. Naomi njoo.
Naomi kuja.
Leta yale maji na ile chumvi. Wekea ya maji hapa hivi. Weka chumvi hapa hivi. Haya, toka nje. Mungu wangu na Baba yangu, nimefika kwa kazi nzito. Jehova Jireh, Mungu